Kuna Wakristo wa aina mbalimbali, sawa eh? Kuna Wakristo ambao ni Wakristo wa ukipiga shavu hili anasema hujamaliza mpaka akinge na huku na huku nako mzabue, na anasema asante Bwana Yesu, nimetimiza andiko, nimepigwa huku na nimepigwa na huku, namshukuru Bwana. Ni aina fulani ya Wakristo pia. Na kuna Wakristo ambao ni Wakristo wa kujilinda, yaani mwenyewe kabla ya kulala ni kuhakikisha kila kitu tu, Bwana nilinde, nilinde na wanaoniroga, nilinde na wanaonishambulia, nilinde Bwana na wanaovamia vamia mifugo yangu, nilinde Bwana, linda kiti changu kazini, mtu asikalie, linda mlango wa ofisi yangu asiingie mtu, linda Bwana watoto wangu, linda, linda. Hebu sema linda. Yaani kuna Wakristo walinda linda tu, linda Bwana watu wasije wakanibia. Na kuna Wakristo aina ya tatu ambao wenyewe huwa wanakaa wanajiuliza, huyu anayetushambulia anatokeaga wapi? Yaani wenyewe wanakaa wanajiuliza, sema ngoja tukae tujiulize, anayenishambulia kwani anakaaga wapi? Kwani ana nini yeye mpaka anitishe kiasi hicho? Imani nitairekebishe, imepotea hii. Anakaaga wapi? Anatumia silaha gani? Wakristo wa aina hiyo ndo Wakristo ambao Paulo yeye amewasema kwamba hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Hapo hapo 12, 11, vaeni silaha zote za Mungu. Na ndo Wakristo naongea nao leo, kwamba ni Wakristo ambao wenyewe wamevuka kwenye nimeonewa, wamevuka kwenye nimechongewa, wamevuka kwenye nimesingiziwa, na wamevuka kwenye kujilinda. Wameishahama, wameingia levo nyingine ya levo ya kwamba anakaa wapi anayetutesa? Kwani yeye ana nini ambacho sisi hatuna? Kwani yeye ana ujasiri gani mpaka achokonoe kwenye macho ya masihi wa Bwana? Ana nini? Ndo kikao tulichokuja leo kukaa leo kujiuliza, aliyenitesa tangu mwezi unaanza, kwani anakaa wapi? Ana ishu gani? Na anawaza nini mwezi unaoanza? Ndiyo maana kwa Wakristo wa aina hiyo ndio Wakristo wanaosema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama. Hawa hawajilindi tena, hawa na wenyewe wamekaa wamejadiliana, wanasema zipigwe, zipigwe, hatuombi msamaha, zipigwe, hatujilindi tena, zipigwe, tumechoka kujifunika, tumechoka jinsi ya kujilinda, tumeogelea kwenye visima vya damu ya Yesu, yatosha. Damu tulipewa ili tuoshe, siku hizi tunazama ndani, tunaogelea, na wengine ni wanene wanaimaliza haraka. Sasa tufanyeje? Zamu iliyopo sasa sio tena kuogelea, ni kushindana kwetu sisi, si juu ya damu na nyama. Ndo tulipo. Kama wewe uko kwa wale ambao bado unajifunika na Biblia inalala chini ya mto ili kusudi mapepo wasikuingie, karibu kwenye ulimwengu wa wanaoshindana. Ulimwengu tulionao sisi tumehama, tumewacha wenzetu kule kwenye kulalamika, Bwana nitetee, Bwana nisaidie, wamenizunguka huku na huku. Anajua Bwana, kimsingi anajua Bwana, ila anakusubiri upige hatua nyingine. Bwana jamani, wananisema vibaya, jamani Bwana, nimeamka nina chale hapa na hapa, na nimeamka na hapa wameweka zingine, Bwana nitetee, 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 nitetee. Amehama huko. Alimwambia Paulo, watakaojitambua waelekeze, ni mambo ya kushindana. Nani amekuja kushindana? Mimi na wewe tumekuja kushindana. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ila sasa tulikaa tukawaza, kumbe kuna falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya ambao wanakuchungulia mwezi kwa mwezi, siku kwa siku, wakukwamishe. Tunaomba sio kwa ajili ya Agosti, tunaomba kwa ajili ya Septemba.
Sasa hivi kila mwisho wa mwezi tunauchonga mwezi unaofuata, kwamba unataka nini mwezi unaofuata, anza leo. Ndio maana unamshangaa mtu ambaye haji mkesha, unashangaa yani anawaza awe na mkesha wa aina gani, ndo anamsumbua MP wangu na simu za kila siku, mchungaji Mdondo anamaliza kuku, mchungaji bundi hawaishi nyumbani, nikate miti. Kata miti, ukimaliza kukata miti bundi wanahamia kwenye bati. Mchungaji popo wa huko ana vishindo, ndio popo ana kishindo kama farasi. Mchungaji mchanga kwenye bati, tuletee, tunafyatua tofali, tuletee, tunahitaji mchanga. Mende ngapi zinamwagika kwako? Sisi tunayo moja, tuongezee. Ila wale ambao wenyewe wamevuka kwenye kulialia sasa wanasema chochote ambacho umekiandaa kwa ajili yangu kinafiti kwenye kushindana. Na leo nimekuja, ninao adui zangu kwenye karatasi yangu. Nasema adui huyu ni wa kazini, huyu ni wa kwenye familia, huyu ni wa ndoa, huyu ni wa ujenzi, huyu ni wa uzao, huyu ni wa biashara, na wakusanya wote na waleta ni washtaki nyumbani mwa Bwana. Hana akaenda Shilo, ameenda kushtaki, anasema Penina ananisumbua, kuna alichonacho mimi sina, ananisumbua. Bwana ingilia kati. Kitabu cha Luka sura ya 19. Sitajifunza kwa muda gani, lakini tutajifunza. Na tukimaliza tutakimbizana humu na waliotusumbua miaka mingi. Luka sura ya 19 mstari wa 41. Umekuja kushindana eh? Usiogope kumfyeka mtu eti kwa sababu alikuwa analipa ada. Fyeka tu. Kata tu. Amekuahidi kazi, ponda kabisa ili alete vizuri. Luka 19:41. Ukifika useme amen. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 41. Amen. 2 3. Alipofika karibu aliuona mji, akaulilia. 42. Akisema, laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Hebu rudia mstari wa 42 kwa sauti. 2 3. Akisema ehe, sasa yamefichwa machoni pako. Baba yetu aliwahi kuimba wimbo pamoja na askofu mkuu msaidizi, akasema alipofika karibu aliuona mji. Nani anajua huo wimbo? Tuimbe afu tupate concept. Piga vyombo mnaweza kabisa. Alipofika karibu aliuona mji, aliulilia akisema kuwa laiti ungelijua amani. Alipofika karibu, alipofika karibu aliuona mji, aliulilia akisema kuwa laiti ungelijua amani. Sasa huyu ni Yesu, anatoka atokako anaenda Yerusalemu. Na kama unakumbuka aliingia Yerusalemu amepanda punda. Wakati anapanda punda pale watu wanaimba hosana hosana mbarikiwa. Ni sherehe kimsingi.
Watu wana matawi, watu wameweka kanga zao chini, vitenge, maua, pamechorachorwa Hosana karibu. Kama unavyojua ni mfalme anaingia. Kwa hiyo kila mmoja amechangamka. Mji wa Yerusalemu wote umejaa shangwe na furaha kimsingi, kwa sababu Yesu anaingia Yerusalemu. Amen. Ina maana kwamba kila mmoja yuko bize. Na kitu cha ajabu sana, wanafunzi wa Yesu wakaanza si kumwangalia Yesu tena, wakaanza kuangalia situation ya mji ulivyo. Mji umepambwa vizuri, mji umejengwa vizuri, mji umepangwa vizuri, ramani za mji zimeenda vizuri, wamepanga, wameweka vizuri, rangi za mji ziko sawa, barabara zimefagiliwa, watu wanavaa vizuri, foleni inakwenda, magari ni mazuri, yameoshwa ni mapya. Wakafurahia wanafunzi na wakamwambia, Mwalimu, unauona mji wa Yerusalemu? Unauona ulivyo vizuri? Meya wa mji amejitahidi, ameweka mpangilio safi, mji unapendeza, mji unafurahisha, mji unafaa kuishi. Yaani kama kuna sehemu ya kuishi Yesu umeichagua, basi umechagua vyema. Karibu Yerusalemu. Hebu mwambie mwenzako karibu Yerusalemu. Yesu anachokiona ni tofauti na wanafunzi wanachokiona. Wanafunzi wenyewe wanauona mji unavyopendeza na maua yake, na taa zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima, zinawaka na kuzima. Barabara zenyewe zimepambwa vizuri, lami na kila kitu, panapendeza, panavutia. Wanasema hapa ndo pazuri kuishi. Ila yeye Yesu anaona tofauti. Narudia tena mstari wa 41. Alipofika karibu aliuona mji, alafu akaufurahia, alafu akauchekea, alafu akapenda aishi pale. Mji ni mzuri, Mungu Yesu katoa machozi. Mji ni mzuri. We are expecting kuona furaha ya Yesu, ila hatuioni, tunaona machozi tu. Tunaona analia tu, analia, analia, kiasi kwamba ni sawa tu na wewe. Mtu amekuja na burungutu la hela kakupa, baada tu ya kulipokea hivi ukaanza unalia nini? Unalia nini? Kimsingi inabidi ufurahi. Kwa nini? Umepokea fedha. Mtu anakuambia, aisee, nimepata jambo zuri sana. Jambo gani? Nimepata kiwanja, eneo ambalo sikutegemea, liko wazi kabisa. Alafu baadaye kumwambia mtu, umelipa? Hey, shilingi ngapi? Milioni 50. Alikuwa anataka 200, ila wamenishushia mpaka milioni 50. Alafu baadaye kumwambia, akasema ni wapi? Hapo. Akaanza, unalia nini? Nitakuelezea. Umenunua eneo la makaburi. Yaani eneo hilo ni la wazi, tumelitenga kwa ajili ya makaburi ya mtaa huu, ni eneo la maziko. Wewe umesema wamekupunguzia, umeibiwa. Ambia no, hujaelewa. Ilikuwa milioni 200, nielewe vizuri. Ilikuwa milioni 200, ila nikaongea naye, nikaongea naye, nikaongea naye, akasema kama 50 basi, au mwisho 50. Na mimi nikaona kwa sababu ni kubwa, yani lile ukikata unapata viwanja 50. Na kiwanja kimoja si unajua hapo vimepanda. Unayemwelezea unamwona analia tu. Kuja kukwambia eneo la maziko. Yaani ulikonunua ni eneo la soko. Wewe utafanyaje? Aliyekuuzia yuko wapi? Aliniambia anakaa hapo. Kwenda, mwambia hatujai kuwa na mtu wa namna hiyo hapa. Baadaye sasa wewe ndio unakuja kulia baadaye, mwenzako alishalia kwa sababu alijua mapema. Amen. 42. Akisema, laiti ungalijua Hata wewe katika siku hii ambayo anaingia sasa, yapasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Ile amani unayoisikia na ile comfortability ya maisha unayoisikia ni kwa sababu kuna mambo yamefichwa machoni pako. Yaani vile ambavyo unajisikia umerelax kwamba naweza nikaskipu ibada moja nikaja nyingine. Umesema leo kuna mkesha, unaanza saa ngapi? Saa 5 hivi mpaka saa 9. Ah, okay. Mna mkesha lini tena? Mwezi wa 9. Mimi nafikiri ya mwezi wa 9 hiyo nitajiandaa niwepo. Mtu wa vile kuna mambo yamefichwa machoni pake. Kama angeweza kuwa anayajua yote ambayo yanachorwa kwa ajili yake, angetamani kila siku iwe mwisho wa mwezi tukeshe wengi, aombe na sisi. Lakini kwa sababu hayajui mengi ambayo yanachorwa kwa ajili yake, basi ndio maana unaona amerelax, yuko nyumbani, amewasha na feni vizuri, ingawa kuna baridi, anaenjoy maisha. Ila sio kwamba anaenjoy maisha, ni Yerusalemu iliyo bize, ila inaliliwa na mtu ambaye anaiona kesho ya Yerusalemu ile. Amen. Kuna siku moja nilikuambia hapa wakati nikiwa mgeni mgeni, nikamwambia hivi, kuna wakati mtu anakuwa ametulia na anahisi kama mambo yote yako sawa, ila kimsingi ni Samsoni ananyolewa. Unakumbuka eh? Nikakwambia na wewe ukacheka kabisa. Sasa leo unasema tena, unakuwa umetulia, unaona kabisa kwamba hata kutokuja ibadani sio shida sana. Unampigia tu, "Alo, majeshi, baba alikuwepo?" Eh, alikuwepo. Somo watu, kizazi cha watu wasiozuilika. Ah, okay. Mlipiga wasiozuilika eh? Eh, tulipiga wasiozuilika na wanaozuilika. Ah, okay. Hilo lilikuwa la moto eh? Eh, lilikuwa la moto sana yani. Okay, sawa, tutaonana. Ajui anachofanya. Ajui anachofanya kwa sababu baada ya pale kuna mtu ambaye akikosa ibada anaumia sana. Yaani hata ile Jumapili ambayo labda imemkuta ndo amepata dharura akaenda hospitali, Jumapili inakuwa ndefu kwake, ndefu. Mpaka anaanza kuwauliza watu, hivi huwa inakuwaje siku ya Jumapili huku mtaani? Mbona ni ndefu sana hii siku ya Jumapili? Lakini kwa wengine ni fupi kabisa. Ukiona kwako ni ndefu, ina maana kwamba angalau wewe haunyolewi. Ila anayenyolewa, yani kwake yeye Jumatatu na Jumapili zinafanana. Kuja mkesha na kutokuja mkesha kwake ni sawa. Samsoni akiwa amelala kwenye mapaja ya Delila, na Delila amechukua kiwembe kipya, anazipunguza, anapunguza kishungi kwa kishungi. Samsoni wala hakushtuka, amelala tu, amelala tu, anamasajiwa huku vishungi vinapungua. Vinapungua, vinapungua, vinapungua. Hebu muulize mwenzako, umebaki na vingapi? Sio kuta tunakuja kukuropua kapo kamoja kama kamchawi kako hivi, ila vya huku vyote vimeisha, na kenyewe kana windwa. Usingekuja leo fya kipala. Alafu baadaye unasema tu nilikuwa naweza kuomba, ila sasa hivi siombe. Utaombaje? Kipala kabisa, kipala cha rohoni, kipala cha nguvu, kipala cha kutoa, yani umepigwa kabisa ile lenyewe na umewekewa na mafuta, unang'aa. Yesu akauangalia mji akaulilia. Anaulilia kwa sababu sio kwa jinsi ulivyo, no, kwa jinsi utakavyokuwa mwezi unaofuata. Utulivu wako ni kwa sababu ujui wanakuchorea nini. Na mbaya zaidi ni kwamba haya mambo yamefichwa kwenye macho yetu. Yaani kama ungejua kwamba aliyekutembelea leo asubuhi anaishu na mwanao, kwanza usingemruhusu tu aondoke, Unasema baki hapa kwanza, niambie nani kakutuma na nimekukosea nini? Lakini tu rafiki yangu kwema, ndio katoto kako kazuri, huko anakagusagusa usoni. Ukiondoka tu kana mapunye huko. Anakuja anamtembelea, mwanao amerudi kutoka shule, anafaulu, anafaulu. Madaftari yake, hebu tuone ripoti. Unamchomolea ripoti ili kusudi tu umuoneshe kwamba amekuwa wa kwanza, unampa, kanafaulu kweli, huko anaipuliza. Subiri sasa, si zinafunguliwa shule mwezi wa 9, zinafunguliwa shule. Sikia sasa. Amekageuza kutoka kule kakapeleka kule mwisho. Bado unashangaa ripoti ikitoka ya mwezi wa 9 imekuwa kinyume na ya mwezi wa 8. Lakini yalifichwa machoni pako. Machoni pako haukuyaona, haukuyaona. Haukumwona yule ambaye alikuja kama ni mteja, akanunua nazi na akanunua na nyanya, akaondoka na banda zima. Akalibeba, akaondoka nalo, akakuachia unachokiona ila hakipo. Anasema, nauza, vipo, vipo, havipo. Aliondoka navyo. Yesu anasema, unajua niko busy, genge limechangamka, limechangamka kama mji ulivyokuwa umechangamka. Ila akifika anayeweza kuona, anasema unafanya nini hapa? Mbona hamna kitu? Mbona hamna kitu? Unafanya nini? Unasema, wewe huna macho, huoni? Nyanya rundo zima. Anasema zikiisha hizi huwezi kununua tena. Litatokea jambo mahali ili hela yote hii utaihamishia kule, utakula mtaji na hela ya pango. Alafu kirudi hapa hamna kitu. Na baada ya miezi miwili pango analo mtu mwingine, wewe unarudi nyumbani. Lakini yamefichwa machoni pako. Ukishaokoka ukajiunga ufufuo na uzima, ukawa mtu tu apiga, vunja, bomoa, haribu, teketeza, sajili kitu kingine kichwani kwamba nina vita kila siku. Yaani hicho sajili, yaani hata bila kuwaza tu kitu kingine, sajili kabisa. Yani unapoamka tu asubuhi useme kuna mtu ameniwinda usiku, ujisemee mwenyewe kuna mtu ameniwinda usiku. Na ukitembea tuseme kabisa ninapotembea humu kuna mitego. Yaani ujisemee kwa sababu ndivyo ilivyo. Yaani useme kabisa kwamba nimekutana ila huyu si mtu. Huyu ni mtu, labda huyu si mtu. Kwa hiyo nifanyeje? Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wapo, wapo, wapo. Falme zipo, mamlaka zipo, wakuu wa giza wapo, majeshi yapo ya pepo wabaya, majeshi, majeshi. Unafikiri sisi tumeitwa majeshi bure? Ni kwa sababu tunaoshindana nao pia ni majeshi. Majeshi hawashindani na mgambo, ni majeshi kwa majeshi. Majeshi ya Bwana yanashindana na majeshi ya giza. Ndio maana sisi tumeitwa falme, kwa sababu kuna falme zingine za giza ambazo tunashindana nazo. Mbona Mungu alisema mwenyewe, nyinyi ni miungu na wana wa aliye juu, ili tuweze kushindana na miungu ya kijijini kwenu, lazima na wewe uwe levo ya Mungu. Miungu, amen. Ndio hivyo, ili uweze kushindana na miungu ya kwenu Kaliua, lazima uwe Mungu pia. Kwa sababu kama wewe utakuwa ni raia unazipanga na mfalme, ujipende. Ujipende. Eti natoa tamko kwa ajili ya Samia. You are joking. You are joking. You are joking. Namuonya mwenyekiti wa serikali za mitaa. Kwanza atakuuliza anayenionya ni nani? Kama sio katibu kata, mwambie akalale, kakosea namba. Ila falme kwa falme, Mungu kwa Mungu, majeshi kwa majeshi, majeshi majeshi. Kuna majeshi mengine ambayo kila siku yanatega mitego kwa ajili yako, yanaweka ramani mahali ukikanyaga yafyatuke na wewe. Kwa hiyo ukiamka asubuhi, Fahamu kabisa kwamba kuna jeshi mahali linaniwinda, lakini jeshi lijapotokea kupigana nami sitaogopa. Vita ijaponitokea, hata hapo nitamtumaini Bwana. Nakwambia hivi, nimefanywa kuwa chombo kipya chenye meno cha kupulia, ili kufanyaje? Kuchimba chimba milima ya wachawi, kubomoa bomoa kazi za giza. Ndio maana wewe umetengewa ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana na wewe, lakini hawatakushinda, ila kupigana mtapigana, na kwenye kupigana zaweza kukugusa mbili tatu, lakini jibu liko mwisho, hawatakushinda, kwa maana mimi Bwana ni pamoja nawe ili nikuokoe. Nitakuokoa na mkono wa mtu mbaya, nitakuokoa na wote wanaotisha. Hicho ndicho Bwana alichokuahidi. Amka asubuhi, jue kabisa kwamba kuna kamba iko mahali, kuna shimo liko mahali, kuna nyavu iko mahali, kuna mtego uko mahali, unawindwa kama ndege asubuhi, mchana na jioni. Ila tunapoamka asubuhi, tunachokumbuka mswaki, kunao wa uso na kunywa chai na kwenda kazini, tunakumbuka. Unaweza ukasahau kuomba, ila uwezi ukasahau nauli. Hicho unakikumbuka kwamba nauli ya kwenda kazini, sijui simu yangu iko wapi, sijui ina bando, ila unawindwa asubuhi, mchana na jioni, na anayekuinda hachoki mpaka hao amekupata. Waulize wavuvi, watakwambia nisipopata leo, kesho nitapata. Siachi kwenda mwaloni, siachi kwenda na kaboti kangu, nitasukuma, nitaweka tu nyavu zangu. Leo sijapata, ila samaki wale nawajua hawana akili, tawapata tu siku moja. Shetani anatumia njia ile ile tangu Adamu mpaka leo, njia ni ile ile, na bado anamnasa mwanadamu kwa njia ile ile. Kwa nini? Kwa sababu mwanadamu anaangalia juu, ajui chini kipi kinategwa. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kwamba nitampata tu. Akamwambia utampataje? Nitampata. Kwa sababu gani? Nilimpata Eva, nikampata Ibrahimu, nikampata Samueli, nikampata Sauli, huyu hata nishinda, nitampata. Njia ni ile ile, ramani ni ile ile, na bado watu tunanasa mle mle. Unahitaji Bwana. Na lazima ujue kabisa kwamba ni kushindana tu, hamna kingine, ni kushindana. Tego ukishategwa pale, ukilia au fyatuki, ukiomboleza au fyatuki, ukigaragara chini au fyatuki. Tego ni wa kufyatua, mtego ni wa kuukata, tego ni wa kuuchoma, tego ni wa kubomoa. Sema nimetegwa na ninawindwa. Lazima ujue hivyo. Baba akaniambia siku moja, akasema kwenye biashara ya madini ina utapeli mwingi, kwa sababu ina hela nyingi, ina utapeli mwingi. Anapofanya biashara ya madini, utapeli wake ni kama kumsukuma tu mtu hivi. Yaani hapo jiwe lako la milioni 200 limesukumwa kwa milioni 20. Unakumbuka baadaye, hivi tuliuziana shilingi ngapi? Sababu si unajua hela, yani hela ishakuchanganya tu. Baada hivi ilikuwa gramu ngapi? Yaani amenilipa fungu la 10 tu. Kurudi uwezi. Hata ukirudi akwambia okay, kati haya la kwako ni lipi? Na ameacha madogo tu. La kwako kubwa lishasogezwa mbali. Anasema kwa hiyo huwa unaenda huku ukisema nataka kutapeliwa, nataka kutapeliwa, nataka kutapeliwa, toa macho yote mawili, nataka kutapeliwa. Huku mnapima na huku unajisemea kabisa ili siondoke kichwani, nataka kutapeliwa hapa. Nitatapeliwaje? Kwa sababu najua huyu ni tapeli, ila tunafanya biashara, ni tapeli kabisa huyu, najua tapeli. Gramu ngapi? Nataka kutapeliwa. Shilingi ngapi hiyo? Mpaka hela zenyewe unazihesabu. Unakuta zimegundishwa hizi. Nataka kutapeliwa, nataka kutapeliwa, nataka kutapeliwa. Ziko sawa. Naondoka huko ni kama nimetapeliwa. Akasema hiyo peke yake ndio inaweza kukusaidia. Lazima uisajili kichwani kwamba huyu ninayedili naye ana mawazo mawili, kuuziana na kuibiana.
Sasa unaamka asubuhi, sasa ni salama tu, ni salama tu, ni salama, ni salama. Yaani kuna mtu afurahii kwamba wewe leo umeiona tarehe 26, afurahi. Yaani inamuuma kweli, kwa sababu wewe ratiba yako ilikuwa ni kwamba mwaka mpya usiuone, afu kauona bwana, afu akasogeza bwana, basi kama akiuona asihesabiwe huyu. Sensa ikifika tu ikuta isha katika, wamhesabu kwa wale ambao wamekufa mwaka huu, wakiuliza kaya hii nani amefariki? Unajua umenikumbusha mwezi wa 7 tu. Niache kwanza karani nilie. Karani naye anakupoza pole pole pole. Kijana wangu alikuwa mbichi tu, mbichi kabisa. Hesabu ilikuwa iko hivyo kwamba karani wakati anapita ampoze mkuu wa kaya. Kwa sababu gani? Kijana mbichi kaondoka, lakini bado karani amepita na akakukuta. Hiyo ndio issue. Kwa hiyo kwao ni hasara, hawawezi wakakubali shetani kupata hasara, inamuuma sana. Anawaza, mimi nilikuwaga mbinguni, najua mitaa ya mbingu, najua makorido yake, nimeshindwaje kumnasa mtu huyu? Bila shaka amebahatisha. Tukutane mwezi wa 9. Ndio kilichotuleta hapa, ili kusudi kabla hawajakutana mwezi wa 9, sisi tukutane mwishoni kupanga ya kuendea mwezi ule. Nikwambia maombi haya sio ya mwezi wa 8, kwa sababu mwezi wa 8 umeisha. Tunapanga namna ya kuvuka kwenda kule. Mwezi wa 9 una mitego, mwezi wa 9 una ajali, mwezi wa 9 una mauti, mwezi wa 9 una hasara, mwezi wa 9 una kuharibu mimba, mwezi wa 9 kuzaa watoto waliokufa, mwezi wa 9 una vilema, mwezi wa 9 una mengi, lakini mwezi wa 9 pia una Bwana. Kwa hiyo sisi tumechagua jambo moja tu, kwamba tumwambie Bwana kwao kuna haya na haya na haya na haya, na sisi hatuna pa kwenda, ila kwetu sisi upo mkono wa Bwana. Daudi akamwambia Goliati, mimi sina fumo, mimi sina mkuki kama ulionao, sina uzito wa gramu zote ulizonazo, ila kwa jina la Bwana nitakupasua leo. Ambia utanipasuaje? Utaona. Na leo tutamwambia hivyo hivyo, mabampa yako ya chuma kwetu sisi ni mchezo tu. Jiwe moja tu tutakupasua na ataanguka kwa jina la Yesu. 43. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma. Yaani Yesu anaongea kitu ambacho Yerusalemu hata haiwezi kukiwaza. Hakiwezi kutokea bwana. Tujengewe boma sisi? Huu ni mji bwana. Likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote. Watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe. Kwa nini? Soma. Kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu, kwa sauti, kwa sababu, kwa sababu, kwa sababu. Umeona sasa? Yaani yanakuwepo majira Bwana ameyapanga ili kuwaokoa watu wake na mitego iliyo mbele. Ila kama haukujua ni majira yale, utanasa tu. Na utanasa sio kwa sababu solution haipo. Solution ipo, ipo. Leo tunatoa solution ya mwezi unaofuata. Lakini kama hujui majira ya wewe kujiliwa, hapa mmejiliwa na Bwana, tumejiliwa na Bwana. Lakini kama mtu hajui majira ya kujiliwa na Bwana, anasema mikesha bwana, mikesha, acha bwana, ise tulale kidogo bwana. Tulale kidogo. Hajui Kitu gani adui anakisuka kwa ajili ya baadaye? Kwa sababu shetani alivyo yeye ni wa mipango ya muda mrefu, ya muda mrefu. Yaani projekti zake huwa sio fupi fupi, no, anaipanga ni ndefu. Anawaza tu kwamba tumwache ampeleke huyu mtoto shule, ila kisha unaingia kwenye akili yake asimpeleke Jumamosi kanisani. Mpango huo sio kusudi aje amuue akiwa primary, no, anaenda naye mpaka chuo, ila anamzuia. Kila ukitaka kumsogeza kwenye neno la Mungu anakuzuia, anasema mpeleke tu ajae dunia tu. Kwa hiyo siku ya Jumamosi wewe ndo unapata mwalimu mzuri wa tuition, kwa unampelekaga tuition haji huku, ila ana akili kweli darasani, azimtishi shetani na wala Mungu azimshtui. Akili zake za darasani azimshtui. Kwa hiyo anakwenda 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 darasa la kwanza, very bright darasani, ila ajui andiko hata hili hata moja. Na sio kwamba awindwi, anawindwa, ila kuindwa kwake ni kuindwa tu kwa kuzuiwa asimjue Bwana, ila ni project ya muda mrefu. Atakwenda atakwenda mpaka darasa la saba, utaona shida, utaona. Atakwenda mpaka form 4, utaona shida. Akivuka kwenda tu advance, unaachana naye, anaenda boarding. Afu sasa shetani anafungua project yake phase 2. Hapa ni uso kwa uso sasa, kwa sababu haupo. Kinachoweza kumwokoa ni kile ambacho ulimwekea, na ulimwekea hesabu, na ulimwekea nini? Chemistry. Anapiga PCM vibaya mno, ila ajui andiko akikabwa afanyeje. Ndugu zangu, mimi niliwahi kukabwa nikiwa advance. Nafikiri nilikabwa ili kusudi Mungu anielezee watu wa wanakabwaje, kwa sababu nimekabwa nikiwa MP. Ona, yani dharau ya hali ya juu, yani pepo anakukaba MP, MP majeshi majeshi, MP mwenzenu nilikabwa nikiwa MP shule. Na unakabwa sio usiku wa manane, saa nne, saa nne tu, yani umetoka prepo na unajiandaa kulala tu hivi. Saa nne hata usingizi haujaingia vizuri, nasikia mtu kabisa yuko shingoni kwangu. Lakini kuna kitu ninacho kingine ndani ambacho hicho kikitriga anatoweka mwenyewe, kiko ndani. Je, kama akipo ndio unachukuliwa msukule hivyo MP, ndio unabebwa hivyo. Na siku ya kurudishwa inabidi uhojiwe sasa. Na hapo labda ushapanda huko RP. Ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi RP? Kwanza wanajua RP ndo nini? Kwa sababu ulichukuliwa ukiwa MP. Mimi MP bwana. Ibeji si yangu, hii sio ya kwangu hii. Ni project ya muda mrefu anaipanga shetani. Ina maana kwamba ili uweze kumshinda lazima na wewe uwe na mipango ya muda mrefu. Yaani waze tu kwamba huu ni mwezi wa 8, lakini niwaze na mwezi wa 9 navukaje. Nianze kupanga sasa hivi nikiwa najua kabisa kwamba kwenye mazingira haya nitategwa, nitapangiwa vitu, nitawekewa mitego, nitacholewa ramani, lakini zote hizi ni shughuli nazo kabla, ili kusudi atakapotega awe anapoteza muda. Fyatua kitu kabla hakijatokea, ili atakapokitega awe anapoteza muda. Nilishafyatua, fyatua kabla hajatega, bomoa kabla hajajenga, vunja kabla hajaweka. Ukivunja kabla hajaweka ataweka, ukibomoa kabla hajajenga atajenga, ukitegua kabla hajatega mtego wake hauna maana. Maana mambo yote yanaanzia rohoni, na mimi rohoni ndo nilikotangulia kubomoa ambacho hajakijenga. Kwa hiyo akijenga fake.
Bomoa kwanza, unabomoa kwanza. Ndio maana unaona wanafunzi wanasoma kujibu mtihani ambao pengine haujatungwa. Yule ambaye hakusoma umetungwa, akienda kukutana nao ni mgumu kweli, ila aliyesoma, yani mtihani wako hauna nguvu kwangu. Kwa sababu gani? Nilijiandaa kukabili, nilijiandaa kuuvaa huo mtihani. Na mimi leo nimejiandaa kuvaa mitego yao yote ambayo wamepanga kuitega miezi inayofuata. Nimejiandaa magonjwa yote ya kichwa, ya mgongo ambayo mmejiandaa nayo, mimi nashughulika nayo leo, ili kusudi ambapo yakitokea, nikwambie jambo, mwezi ujao unaweza ukaumwa kichwa, sawa, ila hiyo ni saini tu kwamba lilikuwa ni zito zaidi, ila kwa sababu tu Mungu anataka kukumbusha kwamba mambo haya yapo, utasikia tu kichwa labda kinauma, bado unakunywa maji inaisha. Lakini akikuwa kichwa, huyu alikuwa amekuja kukuchukua, ila kwa sababu uliomba mwanzoni, ndio unasikia tu okay, Mungu atakuwa ananikumbusha. Kila ukisikia tu kaudhaifu kidogo, unasema Mungu ananikumbusha kwamba nilichotegua kilikuwa kizito kuliko hiki. Na hapo namshukuru Bwana na kushukuru Bwana, mtego ulikuwa ni mkubwa, ila umeufyatua, na hii ni alama tu na ni message ya mbingu kwamba ndugu yangu, tumekuokoa, lilikuwa kubwa kuliko hili. Wewe hujawahi kushangaa tu kwamba unatoa mguu pikipiki inapita? Nafikiri ilikuwa hivyo. Ilikuwa hivyo. Eti unageuka tu unasikia gari hiyo. Pyu! Hapo mtego umefyatuka. Mtego ilikuwa ni kwamba wewe ndio uwe subject. Ukae pale ipite ikuzoe. Lakini Bwana alishakusogeza kutokea kwenye maombi yako, alikusogeza pembeni. Alisema mtego utabaki vile vile, ila wewe haukuhusu kwa sababu umeshughulika nao. Ni sawa na mtu tu amtege ndege, sawa, kwamba ndege atapita hapa, afu nao uende ongee na ndege, usiende. Baadaye ndege aseme ngoja nikahakikishe, aenda apite pembeni au angalie mtego. Afu yule mtegaji anakuja tu anamuona, ila yuko pembeni. Anafika pale anaona kanapaa kanaondoka. Anasema niliambiwa kuhusu mtego kwamba sio mahindi tu, ila umeweka kamba umeificha. Niliambiwa, yule anayenijali aliniambia kwamba sio tu hivi, ila kuna kitu ameweka, usiende. Mwezi wa 9, sikiliza sana moyo wako unasemaje. Namwomba Bwana moyo wako ukwambie yote ya kila siku. Kila siku moyo wako ukupe message kwamba leo usiende. Na ukikwambia usiende, usiende kweli. Na ukikwambia ni mbaya, jua ni mbaya kweli. Utasikia kukosa amani, jua ni Bwana anaongea na wewe kwamba hiyo dili achana nayo. Utasikia tu kabisa kwamba mbona anajiforce kabisa kwenye jambo hili, jua kabisa kwamba ni Bwana. Kwa sababu gani? Anasema amani ya Mungu ipitayo fahamu zote itawahifadhi. Kumbe kuna amani ya Mungu inahifadhigi watu. Amani ile ikikosa, ina maana kwamba hapo Mungu mimi sipo, usiingie. Tumalizie mstari wa mwisho wa kitabu hiki 44 alisema hivi: watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako. Ina maana kwamba kabla jambo halijatokea lazima wewe ujiandae kulikabili. Amen. Na kama vita inatokea, huwa kuna wakati wa amani kwanza, afu inafuata wakati wa vita. Amen. Sasa mistake ambayo huwa tunaifanya siku zote ni wakati wa amani tunautumiaje? Siku zote wakati ambapo una purukushani zozote, kuna wakati ambapo umerelax, hata kufunga unajilazimisha.
Anaweza, kwa sababu gani? Parameters ziko sawa, kila kitu kiko sawa tu, ndoa imetulia, watoto wanaenda shule, kodi umeshalipa, alafu unaangalia kajengo kako kale kanaenda vizuri kabisa, ukipata cement kidogo unaongeza, mambo yanaenda fresh kabisa, ni iko sawa, imetulia. Wakati huo ni wakati hatari kuliko wakati wa vita. Yaani wakati ambapo kila button inabonyezeka ni wakati mbaya sana, hatari. Hebu sema hatari. Ni wakati hatari kwa sababu ni wakati ambapo aliyekutesa kipindi kile kabla hujaingia kwenye amani anachora mchoro mpya. Kwa sababu fedha za maisha zina amani, vurugu, amani, vurugu, amani, vurugu. Sasa wakati wa amani, baada ya amani ni nini? Vurugu tena. Sasa vurugu ninayoifuata nimejiandaa nayo? Vita ninayoiendea nina akili nayo? Anapanga nishambulie na nini? Kutokea wapi? Anatumia nini? Kwa sababu wakati nina amani hivi, tumetulia wote, hamna shida, ila najua kwamba adui hapendi ukose amani kabisa, kwamba atatokea wapi. Kwa hiyo nianze kushughulika naye mapema. Unaona tu nchi zinapigana, nchi zikapigana, zikapigana, Ukraine na Urusi. Alafu baada ya muda Mrusi akasema, mimi nafikiri kwa sababu kuna wanafunzi ambao walikuja kusoma Ukraine, tu declare kwamba hizi wiki mbili ni za amani, tuache waondoke. Wa Ukraine wakasema angalau waise, tupumzike kidogo. Kumbe yeye ameweka timing kabisa kwamba kwenye wiki mbili, wiki moja inawatosha wanafunzi kuondoka kwa sababu wako desperate kukimbia. Watakimbia tu ndani ya wiki moja. Kwa hiyo Ukraine naye akapumzika wiki ya kwanza, ya pili akashambuliwa ghafla. Ambia, mbona tulisema kabisa wiki mbili ziisha? Akasema wanafunzi walishaisha, tuendelee. Mwenzake hajajiandaa. Washangaa tuwasikia, na akapiga sehemu mbaya, akapiga kwenye visima vya gesi. Piga energy yote imeisha. Mbona hatukupanga hivyo? No, wakati wa amani mimi nilikuwa najiandaa. Nilikuhakikishia tu kwamba wakati huu tupumzike, silaha ziwekwe chini. Tulikuwa vitani, tuweke chini. Sasa tu mtu baada ya kupata sasa, akishapata sasa, amepata. Asante Yesu. Mtafute kanisani kama utamwona. Uko wapi? Unajua, nitakuja ila pastor, nakuahidi. Mimi hapo ni nyumbani. Usitutishe na hilo neno. Hapo ni nyumbani, siwezi kuondoka. Unitishi na hilo neno. Mimi naongelea nini? Wakati huu wako wa amani unawaza nini? Yaani ukisikia mtu anakuambia uko wapi, maana yake ni kwamba amewaza, umerelax sana. Je, likitokea zaga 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 na litakuja kutuangukia sisi tukombee, tutaliweza? Njoo mapema tuliwahi, maana najua litatokea. Adui alali, sisi tunalala. Wakati tumelala, adui anainuka. Asubuhi nilikuwa namwambia rafiki Pastor Dina, namwambia watu walipolala, adui akaja ananyata shambani, ana mbegu, ila mbegu zake sio mchicha, sio nyasi, ni magugu. Akaja akapanda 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 na akawekea na mbolea inayokuza magugu, akaondoka. Jamaa wakaja asubuhi bwana, wanaulizana, kwani si tulipanda mbegu za ngano na magugu yako wapi? Anasema watu walivyopanda wakaenda kulala, wakarelax, wakasema shamba letu linaendelea vizuri. Wakati umelala, adui alikuja na alichofanya alipanda magugu katikati ya ngano. Ukashangaa tu, mbona jambo langu lilikuwa ni zuri kabisa, tunaendelea vizuri. Wakati wa amani ulikosa kile ambacho unatakiwa kukifanya. Wakati wa amani Kusanya silaha zako. Wakati wa amani ndo ukeshe sana, wakati wa amani ndo ufunge sana, wakati wa amani ndo nena sana, wakati wa amani ndo ukusanye, kwa sababu unajua kabisa amani kisha vita inatokea. Je, wakati wa vita kama sina silaha nitafanyaje? Kusanya silaha zako wakati wa amani, ili wakati wa vita iwe ni kuachia mizinga tu, piga yule, piga huyu na piga yule, kwa sababu nimejiandaa. Nilijiandaa wakati wa amani ili nimkabili mtu wakati wa vita. Vita ikitokea, huo sio wakati wa kwenda kununua bunduki. Bunduki zinauzwa bei kubwa wakati wa vita. Chakula kinauzwa hela nyingi wakati wa vita. Kusanya chakula chako, neno la Bwana, wakati wa amani, maana wakati wa vita utakihitaji tu, na sometimes hujui ni kipi kitakuokoa wakati wa vita. Je, ni neno hili au ni neno hili? Ndio maana huwa tunakuja ibadani Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, ukitokea mkesha na wenyewe unakuja, Jumapili na wenyewe unakuja, na kusanya silaha zangu, maana sijui adui atatumia ipi. Akitafuta nyuklia atumie nyuklia, na mimi ninayo. Akiamua atumie panga, na mimi panga niwe nazo. Akiamua atumie za kuspray, na mimi spray ninazo. Akiamua atumie sumu za hewani, na mimi sumu zangu ninazo. Twaeni silaha zote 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 za Mungu ili muweze kushindana siku ya uovu. Ina maana kwenye maisha ya mtu kuna siku ya uovu, ila nifanyeje? Nitwae silaha zote, maana sijui ni ipi atakayoitumia siku ya uovu. Siku ya uovu ikifika, naangalia kwenye ghala langu, katumia nini? Katumia bunduki. Leta bunduki mpya kuliko zote, piga adui. Katumia nini? Katumia maneno, nami nalitoa neno, natoa neno. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Je, neno si upanga ufyekao kuwili? Twaeni silaha zote za Mungu. Huyo ni Paulo ambaye anashughulika na kanisa lisilolalamika, kanisa lisilolialia, kanisa lisilo na majonzi na kujifunika, kanisa la vita vita, kanisa la kubomoa bomoa. Kanisa la kubomoa limeelekezwa litwae silaha zote. Sasa kuna silaha nyingine inatolewa upo, na kumbe ndio itakayotumika. Kama una muda wa kuja ibadani, usicheze. Ujui ni silaha gani itakufaa siku ya vita. Haujui, kwa sababu adui atakwambia, alo Devi, tutaenda kwa mitutu na mashine gani? Akwambii, anayo kaificha, na anakuchunguza, anasema hey, hebu niangalizie kwao wamenunua zipi. Anasema amenunua zote, ila pisto zile hawana. Anasema okay, tuwaendee kama marafiki, alafu tuzifunge silence hapo juu, ukifika tu toa silaha zote kwa jina la Yesu. Zote, zote, hebu sema zote, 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 zote. Humo kuna upanga, kuna nyundo, kuna shoka, kuna radi, kuna moto. Zote, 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 zote. Silaha zote. Kwenye kukua kwangu kiroho na kwenye uchanga wangu wa kiroho, nikaanza kuwaza, nikiamua nimpige adui na nimpige kwa shoka. Nikaanza kupekua hivi shoka kwenye Biblia limo, nikakuta limo, na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Ah, shoka lipo, shoka lipo. Je, silaha gani iko nyumbani nyingine? Panga bwana, panga li. Je, kwenye Biblia kuna panga? Ambia hey, panga lipo. Neno la Mungu ni kama upanga unaofyeka nini? Kweli. Panga lipo bwana. Nikawaza kuna kitu kinatisha sana kule kanda ya ziwa, radi. Hivi radi za Kigoma zinazolia kama kombola kwenye Biblia zimo? Ambia hey, wewe tuangalie bwana. Kuta zimo bwana. Yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Washindanao na Bwana watapondwa kabisa. Toka mbinguni Bwana atawapiga kwa nini? Kwa radi. Ah, radi imo bwana.
Sema kumbe radi imo. Kama radi imo, je, nyundo imo? Nyundo imo Bwana. Je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo ivunjiwe mawe vipande vipande. Kwa hiyo nikasema kumbe niko salama. Akigeuka kuwa mawe, natumia neno la Mungu kama nyundo. Je, kama akija kama kibaka, rungu lipo? Rungu lipo Bwana, na rungu lenyewe ni mimi mwenyewe. Wewe u rungu langu na silaha zangu za vita. Kwa wewe nitavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme, kwa wewe nitavunja mwanamke mchawi na mwanaume mchawi, kwa wewe nitavunja kijana mchawi na mzee mchawi, kwa wewe nitavunja farasi na yeye ampandaye, kwa wewe gari la vita navunja na kila kitu. Nikashangaa kwenye Biblia hata wakiamua wajifiche ukutani. Kuna jamaa bwana walipigwa wakaamua wajifiche ukutani. Eti Mungu toka mbinguni akasukuma ukuta. Yaani wako ukutani wanasema tulikuwa tufe. Wanasema bado. Bado ukuta ule ule. Kumbe Bwana anaweza nikamsukumia hata ukuta anakoishi humo humo. Hey, wewe ukuta wa nyumba anakoishi mwangukie. Takuja kuzika. Nikasema hey, je, hii mvua inaonyeshaga ya barafu hii ya mawe kwenye Biblia imo? Imo Bwana. Mungu aliwahi kudondosha mawe toka mbinguni kuwapiga watu. Mbinguni kuna mawe. Mbinguni kuna mawe. Piga mtu kwa mawe. Mbinguni kuna mawe. Nikawaza moto labda. Sasa moto unavyochoma yani. Kwenye Biblia umo. Moto umo. Mungu wetu sisi ni moto ulao. Mishale je? Mishale imo. Ahabu amekufa kwa mishale. Anasema Ahabu kwa sababu Biblia inasema hivi, hakuna mtu ambaye alitenda uovu na akamkasirisha Bwana kama Ahabu, ambaye mkewe Yezebeli alimshawishi, lakini ameuawa kwa mshale. Hivi tu, mshale wa kubahatisha. Piga adui yako kwa mshale wa kubahatisha. Biblia inasema kwenye kitabu cha Walawi, akiwepo kati yenu aliye mchawi au mwenye pepo, ambayo ndio upepo wa utambuzi, mganga wa kienyeji kimsingi, apigwe kwa mawe na damu itakuwa juu yake. Kwa hiyo wachawi, mawe tu, yaani mawe tu, unapomoa mawe, piga. Kitabu cha, tunakaribia kuomba. Kitabu cha Kutoka sura ya 8, sura ya 17 mstari wa 8. Ima sundulu na mashima yala misukula mishima indalala kapa. Umefika eh? 17:8. 17:8. Ukifika sema amen. Ukifika sema amen. Ukimwona mtu kama anatafakari, umsaidie. Ukimwona mtu kama anatafakari hivi, amen. Unajua anataka kulala huyo. Kwa hiyo usimpige pige hivi, mfinye kabisa hivi. Kile kinachouma. Ili kila akiangalia usoni anakumbuka. 2 3 tusome mstari wa 8. Huko Refidimu. Akina nani hao? Waamaleki wanapigana na nani? Na Israeli. Ehe. Hebu soma tena mstari wa 9. Ukatoke upigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile na ile fimbo ya Mungu Nitakuwa nayo mkononi mwangu. Huyu ni Musa anamwambia Yoshua. 10. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia, akapigana na Amaleki. Na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. Yaani Musa akinyanyua hivi mkono, Israeli wako na nani? Wako na Musa. Pata picha ni kwamba hapa ndo kilimani juu, na huko chini ndo kunakopiganiwa, na leo tutapigania huko huko. Kimsingi inaonekana vita inanoga sana bondeni kuliko mlimani, watu wasio wakaporomoka. Sasa Yoshua yuko kule chini na Huri. Yoshua yuko kule chini na panga, anafyeka. Anafyeka na watu wake, fyeka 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 fyeka. Ila Musa yuko juu huko. Musa akinyanyua tu mkono hivi, mkono wa Yoshua unapata nguvu. Anafyeka, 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 anafyeka. Baadaye mkono unakuwa mzito sasa. Anaanza kushusha. Akianza kushusha, Viamaleki vinapata nguvu. Vinafyeka na wenyewe vinafyeka, vinafyeka. Mpaka Yoshua anasema nakufa, nakufa, nyanyua mkono. Ananyanyua tena. Akinyanyua tu vinaanza tena. Fyeka, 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 fyeka. Yoshua anapunguza, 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 anapunguza. Baadaye mkono unakuwa mzito. Anashusha. 11. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Na alipoushusha mkono wake, Amaleki walishinda. 12. Tusome. Musa ilikuwa mizito. Basi wakatwaa jiwe, wakaliweka chini yake, akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mmoja upande huu, mikono yake ikathibitika hata jua lilipokucha. Yaani kwamba akakaa afu akaweka mawe huku na huku ili kusudi muda wote mikono iwe juu aweze kushinda. Sasa angalia kitu cha ajabu. Haya ni maelekezo ya Mungu kwenye vita. Kwamba Musa ataenda vitani, atakaa juu, ila ataachia neema kwa walio bondeni ili wapigane. Lakini mbona huyu Mungu ambaye anatenda mikono pamoja na Musa asiwafute tu hao Waamaleki, futa tu mara moja, yaani wafutike tu, wale hawapo. Afanyi hivyo kwa nini? Mpaka eti yule aliye bondeni afanye kitu fulani. Yaani yule aliyewekwa bondeni naye afanye kakitu ndo ushindi upatikane. Ushindi haupatikani kwa sababu ya Musa kwamba mikono yake iko juu. Inaweza ikainuliwa juu. Kama kule chini hamna mtu, hamna ushindi. Yaani ushindi huu unategemea vitu viwili, kwamba aliye bondeni afanye ka kitu fulani na aliye huku mlimani naye afanye ka kitu fulani. Na bahati nzuri wa mlimani hatuna shida naye. Neema ya Mungu ipo ili tupigane. Ishu iko bondeni kwa Yoshua. Yoshua ana upanga. Akiamua tu kwamba Bwana, kwa upanga huu Bwana fyeka watu wako na mimi niangalie, atafyekwa na yeye na atakufa. Lakini amewekwa bondeni ili yeye kwa maarifa anayopewa, kwa nguvu anazopewa, kwa neema anayopewa, anyanyue upanga kufyeka adui zake. Wewe ndo Yoshua uliyeko bondeni, mimi pamoja na wewe. Kazi yetu sisi ni kumtafuta Amaleki popote alipo, kwa sababu kule mikono imeinuliwa. Sisi kazi yetu ni rahisi sana, ni kumtafuta adui yetu tukapitisha upanga wake kwenye shingo. Na bahati nzuri Biblia inasema amelaaniwa azuiaye upanga wake usimwage Damu, panga unalo hapo ulipo. Tutaliangalia baada ya saa 9 kama lina damu. Tukiangalia halina damu, na tuhakikishe damu ile sio ya kwako, ni ya adui zako. Upanga uwe umeloa damu, na damu ile sio ya kwako, ni ya adui zako. Na useme kabisa kwamba kwa upanga huu sijaua mbu, nimeua watu. Mungu ni Mungu wa kufufua, ila anaua pia. Yule yule anayefufua anaua. Na bahati nzuri sisi tunafufua wafu, lakini pia tuna nguvu ya kumwambia yule ambaye yuko hai awe kama aliyekufa. Ukiweza kumuita aliye hai akarudi, basi na aliye hai unaweza kumwambia nenda wanakoendaga, na ataenda kwa jina la Yesu. Tutashughulika nao kwa maarifa yote tuliyoyapata kwa Musa, na naamini tutashinda kwa jina la Yesu. Andiko la mwisho kwa haraka, alafu tuende kuomba. Imasukushanduri morobo shakapaya mando. Isaya 47. Isaya 47. Umelala? Najua hujalala. Imisutulumishindulami yasukimili. 47 13 mpaka 14. Kitabu cha Isaya sura 47 mstari wa 13 hadi wa 14. Nasoma kwa jina la Yesu. Umechoka kwa wingi, naomba msaidie hiyo eko. Umechoka kwa wingi wa mashauri yako, basi wasimame au wajuao falaki, wazitazamao nyota, watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo, wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Ili ni neno kutoka kwa Isaya, anamwambia mchawi na mganga wa kienyeji. Soma tena mstari wa 40 wa 13. Punguza eko hiyo. Ehe. Wajuao falaki. Ehe. Wazitazamao nyota. Ehe. Watabirio kila mwezi mambo ya mwezi huo. Hiyo silikuwa mwezi wa 8. Kuna wajuao falaki walioutabiria huu mwezi, na hao hao wameshaanza kumulika mwezi unaofuata wa 9, kwamba kwenye mwezi wa 9 tupate ajali kadhaa, angusha ngolika na New Force. Wanatabiri, wanaangalia nyota bwana ya mwezi huu ni ngumu sana, inahitaji damu nyingi. Okay. Wakakuokoe na mambo yatakayokupata. Tazama, ehe. Watakuwa kama mabua makavu, moto utawateketeza, hawatajiokoa na nguvu za mwali wa moto. Hautakuwa kaa la kukata moto, wala moto wa kukaa karibu nao. Hivi ndivyo tutakavyowatenda. Ina maana kwamba unaangalia mwezi unaofuata, wewe ndo utabirie mwezi. Kile ambacho unakitaka mwezi wa 9 ukiongee leo, kiseme leo, kwa sababu hawa wajuao falaki kuna kitu wanataka wakusemee, ili baadaye wakufanye ukiote, ili baadaye ujiseme, mchungaji, niliota na ikatokea kama nilivyoota. Ishu sio kuota wala ikatokea kama ulivyoota. Ishu ni mimi kutengeneza niote nini. Ishu ni mimi kutengeneza baadaye itokee nini. Wewe una mamlaka. Majeshi, majeshi. Kwa hiyo maombi yetu ya leo, tutashindana na kila aliye mbaya wetu wa mwezi wa 8 ambaye amejiandaa tuvuke naye kwenda mwezi wa 9. Tutashindana naye leo. Na nimeshakwambia kwamba sisi sio kanisa la kulia wala kuomboleza, ni kanisa la watu wa vita. Naamini kila mmoja aliyeko hapa amekusanya silaha zote.
Kwa sababu ulikuwepo ibadani, umekusanya silaha, umekuwa ukija kanisani, una silaha, ni msoma Biblia, una silaha. Kusanya silaha zako. Tukianza kushindana na wewe unashindana, tukianza kubomoa na wewe unabomoa, tukianza kuharibu na wewe unaanza kuharibu, tukianza kukata na wewe unakata. Hata kama ni mgeni, ni siku yako ya kwanza, mwangalie aliye karibu yako anasemaje. Ukiona anafanya hivi na wewe fanya hivi, ukiona anasema nafyeka na wewe fyeka. Unasikiliza kwa mbali, anasema nafyeka nini? Nafyeka adui zangu wote, nafyeka waganga wote, nafyeka washirikina wote, nafyeka magonjwa yote, nafyeka udhaifu wote, nafyeka mizimu yote, na wewe unafyeka kwa jina la Yesu. Unasikia anasemaje? Anasema hivi, neno la Mungu ni upanga ufyekao kweli, na wewe unalitoa neno la Mungu kama upanga ufyekao kweli. Unasema namfyeka mchawi anayenisumbua, na unamtaja jina taratibu, ewe fulani unayenisumbua, na achilia upanga kwenye shingo yako, uwe umelala au umeamka, unawanga mahali na kufata. Sheria yetu sisi ni sheria ya Israeli. Hatukubali vita ipiganiwe kanisani. Tutatoka katika ulimwengu wa roho, tuwafate walipo. Kuna watu sasa hivi wanawanga kila siku, na kwa sababu hatukeshagi kila Ijumaa, basi wanawaza tu leo shwari, sio shwari leo. Leo pako sawa, tawile sio tawile leo. Leo pametulia, anga ni safi. Watashangaa kwenye vikao vyao umetokea, na ajenda ilikuwa ni wakuue, wanashangaa na wewe huko pale tu. Ehe, endeleeni sasa. Wewe utashangaa tu. Ndio nao nakwambia hivi, kama kuna maombi mazuri ya kuomba, nena kwa lugha. Kiswahili kina maneno machache, ila lugha ina maneno mengi, kwa sababu unaponena ina maana kwamba na connect na nilikotoka. Wenyewe wanajua transformer ziko wapi na wapi panahitaji umeme. Wanajua kikao kinachonihusu kiko wapi. Kwa hiyo ni bora tu kuliko niseme hivi, Baba, katika jina la Yesu nielekeze ni Mbezi ipi, ni Mbezi Beach au Mbezi ya Kimara, ili kusudi Bwana nisiye nikapoteza muda wangu kwenda Mbezi Kimara, kumbe ni Mbezi Beach. Bwana nisaidie, sijui ni wapi, ni Mapinga au ni wapi. Oh, unapoteza muda. Wewe fanya tu raba shikapa lindo na makapa edi ya mashikapa, afu katikati ya kiunganishi na kiunganishi nimeandikwa. Kadhalika Roho naye utusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba ipasavyo, ila Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo, yani moyo wako, anaijua nia ya roho yako, kwamba nia ya roho yako inataka ishindane na fulani. Kwa hiyo uwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Anaombeaje? Rimo shando na makapa, rimo robo shikaraba, rimo sukuruturaba. Ukinena namna hiyo, Mungu anatoka, anaungana na roho yako, anaanza kuchunguza kwenye makorido ya mbinguni, kipi umepangiwa wewe. Umepangiwa labda ufe, umepangiwa upate ajali, unashangaa mtego umefyatuka. Mimi sijaomba kuhusu mtego kwa sababu sijui umetegwa wapi, ila kwa kunena tu mtego utafyatuka, kwa sababu wa rohoni wanajua vya rohoni vilipo. Nasema tu, unajua sijaombea kodi, kodi inenee. Kwa sababu ukinenea unashangaa tu. Tukisema tuombee kodi kwa Kiswahili, wasema Bwana nakuomba. Kuna mtu mmoja anamdai hela yangu, ila hata akinipa haifiki hela ya kodi. Kwa hiyo nakuomba Bwana unisaidie nipate mtu mahali nikope, ili kusudi nijazilizie nilipe kodi, kwa jina la Yesu, amen. Okay. Ila nikinena tu yindulu na mashika pa, maana yake kwamba Bwana na mkaba asiyefaa mmoja mahali ambaye ameiba hela na anazitumia vibaya, au Bwana anafanya biashara ila alipi fungu la 10. Naomba Bwana kwa jina la Yesu nimwendee, nimkabe shingoni, asiwe na amani mpaka anipe hela, kwa jina la Yesu, amen. Ndio tafsiri mbili tofauti. Huyu mmoja atapata kwa jitihada za akili yake, huyu mwingine anapata kupitia makorido ya mbingu. Chagua wewe. Mimi nachagua ya haraka haraka. Sina ugomvi na mtu yeyote hapa, kwa sababu nitamkaba asiyefaa. Siku moja nikaa naomba hapa, na nena afu nasema hivi, si imekuwa vizuri au Niweke na Kiswahili. Akasema, Bwana, kama hujanielewa nilikuwa namaanisha hivi, kama kuna mtu mtaa huu ambaye hajaokoka na ana hela nyumbani, Bwana namtuma malaika amkabe usiku huu atuletee hela za chuma. Kama ukunielewa nilivyonena Bwana, nilikuwa nalenga hapo. Ukiona tu kabisa kwamba nilichokinenea sio kama kimeeleweka, piga na Kiswahili kwa ajili ya roho yako na nafsi yako ifurahi tu kwamba angalau nimemtaja kabisa, nimemtaja induru na mashikapa rikapa athumani induru na makapa shika. Siamini kama nilichonena nimesema namfyeka au nafanyaje, ila ili nijazilizie niwe na amani akufyeka. Simama tuombe. Unajua, ukinena kwa lugha roho inafaidika, ila akili yako haina matunda. Yaani tukitoka kwenye maombi, ile akili yako unakuta haijafaidika sana, kwamba unajua yani nilikuwa na watu saba sijawataja kwa sababu tu ya kunena kwa lugha, yani sijaamini kama wewe. Sasa ili uweze kubalance akilini na rohoni, taja na majina yao. Taja wana kodi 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 shabalabashikapa kodi ribo shakapa ya ba akili ila makapa hekima maarifa. Atakapokuja huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atamtuma kwa jina langu, atawafundisha na kuwatia katika kweli yote, ila hata nena ya yale yatokayo kwake, ila atachunguza kwa Baba na atawajuza habari. Ina maana kwamba yale yote ambayo utayanena hayatokani na Roho Mtakatifu, ila Roho Mtakatifu ayanena yale yatokayo kwa Baba yako, Baba wa roho yako, Mungu mwenyewe. Ina maana kwamba ninaponena mimi, kimsingi ninaongea na Mungu moja kwa moja, ila kupitia media gani? Roho Mtakatifu. Ndiyo maana akili yako haitaelewa, ila roho yako itafaidika sana. Na anenaye kwa lugha anachaji betri lake la rohoni. Anenaye kwa lugha anaongea na Mungu mambo ya sirini. Anenaye kwa lugha amemchenga shetani, maana shetani hiyo haielewi. Anenaye kwa lugha ana download files kutoka mbingu za mbingu ili zifaidike ndani yake. Hebu nena kidogo, yandu shika parimo yara masuku shika pa. Roho yako imefaidika, akili yako haijajua.